Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mali Production Channel ambayo inakuletea habari za neno la Mungu kwa njia ya mafundisho na mafundisho hasa sana kwa njia ya mafundisho ya mazungumzo, kwa sababu yapo mambo ambayo yanahubiriwa kwa nguvu sana kanisani, lakini watu wanaondoka pasipo kuyafahamu, na kwa sababu pale huwezi kuuliza swali, basi inakuwa imepita hivyo. Lakini kwenye chaneli hii unaweza kwenda kwa comment ukaandika comment yako nao utajibiwa. Lakini pia usikose kulike na kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata mafundisho ya neno la Mungu kadri yanavyokuwa yakiwekwa kwenye chaneli yetu hii ya Mali Production. Leo nimekutana pamoja na wachungaji ambao tumekutana nao mahali hapa, tuko sehemu za Tanzania na tunaendelea kuchambua habari za Mungu. Kwa hiyo ningependa wachungaji ambao wako pamoja na sisi pamoja na maaskofu waweze kujitambulisha kabla sijakuletea ujumbe au neno ambalo leo tutalizungumzia. Tuanze na kulia kwangu.
Mimi ninaitwa Mchungaji F. Mugamba kutoka kanisa la Bethel Assemblies of Tanzania katika kijiji cha Kinyinya, wilaya ya Karagwe.
Amen. Kulia kushoto kwangu.
Mimi naitwa Renatus Mlokozi, ni mchungaji na askofu wa makanisa ya Bethel katika mkoa wa Mara, lakini ni mwalimu wa neno la Mungu.
Kwa majina yangu naitwa mchungaji na askofu wa kanisa la Bethel Assemblies Church of Tanzania. Nafanya kazi katika wilaya hii ya Karagwe na zaidi katika tarafa ya Bushangaro.
Asante. Lakini pia bila kumsahau mwezeshaji wako na anayekuletea makala haya ni Apostle Paul Mali. Apostle Paul Mali. Karibu sana na tuweze kuangalia neno la siku ya leo ambayo leo tumechukua neno kanisa. Tunataka tuliangazie kanisa. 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 Na tunapoangalia kanisa tunapaswa tujiulize kwanza, kanisa ni nini? Kanisa ni nini, Mchungaji Mlokozi?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kutokana na kifungu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili, tusome pale katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili, anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu pamoja wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kwa tafsiri hiyo, mtumishi wa Mungu, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni wale waliookoka, waliompa Bwana Yesu maisha yao, au ndio kanisa.
Kanisa ni mwili. Ndiyo. Asante. Mchungaji Wilfred, unasemaje?
Kwa tafasiri nzuri ya kanisa, kanisa hatuwezi tukalifananisha na jengo, bali kanisa ni wale waliojitoa kwa kumaanisha kumpa Bwana Yesu maisha yake na kumfanya hawe Mwokozi ndani ya maisha yao.
Asante. Mpenzi mtazamaji, hiyo ndiyo tafsiri kamili ya kanisa. Lakini tumekuwa na majina ambayo yameleta sintofahamu kwa kutokufahamika kwa watu wengi, na vuguvugu la watu sasa hivi ni kubwa sana ambalo haliwezi kutafsiri neno kanisa katika uhalisia wake. Kwa hiyo kama wachungaji na maaskofu waliozungumza wamesema kanisa ni mwili wa Kristo, kanisa ni watu waliompokea Yesu. Lakini katika pitapita yangu nimekuta majengo yanayojengwa makubwa yanaandikwa labda yanaandikwa jina kanisa linamalizia Mti Mwema Church au kanisa la Yesu ni Bwana, kanisa la Mungu yuwaja, Kanisa la dash dash kanisa. Je, wanakuwa wana maana gani? Wana maana ile Mti Mwema ndiyo kanisa au lile jengo ndiyo kanisa, au hii ina maana gani? Hebu tutafsiri hapo, kwa sababu kama mnasema ni mwili wa Kristo, mimi sijakuta mtu ameandikwa Paulo Mali kanisa. Kwa hiyo mwili wangu mimi Paulo Mali unakuwaje kanisa? Mchungaji, hebu tusaidie hapo.
Kwa kifupi, wanavyoandika hivyo ni kwa jinsi wanavyoona katika hali ya kidesturi ya kibinadamu, lakini kanisa kwa ujumla ni mwili wa Kristo kama alivyokwisha kufafanua Askofu Mlokozi pamoja na askofu mwingine aliyefuata. Kanisa ni mwili wa Kristo kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kama Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa, Yesu ndiye kanisa mwenyewe. Maana tunaona ya kwamba kanisa ni watu wale ambao wametakaswa kwa damu ya Yesu Kristo na wametubia dhambi zao na kuziacha, na hao ndio watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo maana ya kanisa ni mwili wa Kristo, sio jengo. Hata kama wakiita majengo majina ya kila aina mbalimbali, lakini bado tuko pale pale, tunaona kwamba kanisa ni mwili wa Kristo.
Sasa basi, naona mnaendelea kuniambia kanisa ni mwili wa Kristo, mnaendelea kunifumbua macho na mimi naendelea kufahamu. Sijui kama wewe unafahamu neno hili kwamba kumbe kanisa sio jengo na kumbe kanisa sio jina. Kanisa ni wale waliomo ndani waliokubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Sasa kwenye kanisa wapo watu wengine, unaweza kuwa unaenda kanisani lakini bado unafanya dhambi. Kwa hiyo na wewe ni kanisa kwa sababu umeingia, unaingiaga kwenye lile jina Mti Mwema Church unaingiamo. Sasa na wewe ni kanisa au inakuwaje? Wilfred.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa habari ya kanisa, washirika wakikuta bango au andiko limeandikwa katika hekalu kwamba labda katika kanisa la Mti Mwema, wenyewe huingia, lakini si kwamba wote wanaoingia wanahesabika kwamba tayari wameokoka. Mimi niweke vizuri, haimaanishi kwamba kila anayeingia kanisani kwamba tayari amepokea neema ya wokovu. Yaweza kuingia na kutoka hata mwaka mzima, lakini ile neema ya kweli au neema ya wokovu bado, kwa sababu kama baadhi ya wachungaji na askofu amezungumzia hili swala kwamba wokovu ni kutubu kwa kumaanisha kumpokea Mwokozi Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kuingia ndani ya kanisa, hata ukiingia mara kwa mara, hata mwaka mzima, bila kukubali kubadilishwa na ile neema ya wokovu, bado hakuna wokovu ndani ya watu hao, hata kama wataabudu miaka na miaka.
Asante. Mchungaji Mlokozi, askofu, unasemaje?
Mimi nasema hivi, kanisa ni wale waliotakaswa na kusafishwa. Unaweza ukakuta watu ni wengi wanaenda kwenye majengo ya kuabudia, lakini si wote waliomo mle ndani ni kanisa. Kwa vigezo vya Biblia katika Wakorinto tuliosoma kwamba ni watu waliotakaswa, watu waliosafishwa ndio kanisa. Ndio maana unaweza ukakuta katika eneo kuna watu zaidi ya 200 wanaabudu, lakini mle mle katikati ya watu 200 kanisa ni watu watano au sita. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa tafsiri yake ni kwamba ni watu waliooshwa na kusafishwa kwa damu ya Yesu, watu waliotakaswa, watu walio watakatifu, ambako ndani yao kwenye kanisa lile anakaa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukahesabu kanisa kwa namna ya wingi wa watu wanaoingia kanisani, wanaoingia kwenye majengo ya kuabudia.
Tunatafsiri kanisa kwa namna ya watu walio tayari ambao wamempokea Yesu na Yesu amewafanya kuwa wanafunzi wake, amewasafisha, amewatakasa na anakaa ndani mwao. Hiyo ndiyo tafsiri halisi ya kanisa, lakini si kwamba wingi wa watu wale wote unaowaona ni kanisa. Hapana.
Sasa unaposema wingi umeniletea swali lingine, kwa sababu sijui unaweza kusemaje. Niwahi kuona makanisa makubwa yanayoingia watu hadi 5,000 hadi 10,000, watu wanaingia 10,000, 5,000, 2,600, lakini mengine wanaingia 20, wawili, mmoja. Sasa hebu niambie hapa kanisa ni lipi? Na ni unaotaka kuniambia kama hawa wawili wameokoka kweli, kama kwa mnavyosema nyie, wamejazwa na Roho Mtakatifu, wameokoka, na hawa hawajaokoka labda, lakini wako watu 5,000 hapa, magari yanapaki hapo nje, watu wanaingia kanisani. Hawa hapa wanaenda kwa unyonge unyonge. Hebu nijulishe hapa kizuri nione hapo kanisa ni nini? Kanisa ni lipi hapo?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Ngoja niseme kitu kimoja. Nataka tu nisaishe kidogo. Hakuna kanisa kubwa, hakuna kanisa kubwa lenye watu wengi, kwa sababu kanisa kubwa ni mtu aliyekubali Yesu akapokea. Kwa hiyo inaweza kuwa ni jengo lilikuwa na watu wengi, lakini sio kanisa kubwa. Kwa hiyo hapo tunaelezana kwamba watu utafsiri kanisa kwa namna ya wingi wa watu. Haina maana ya kwamba wingi wa watu ndilo kanisa kubwa. Kanisa kubwa linaweza ukawa una watu watano, lakini wakawa ni kanisa kubwa kwa sababu wao wanaishi maisha ya utakatifu na wanakaa katika kulishika neno la Mungu. Lakini unaweza ukakuta watu wengi na magari yamepakiwa nje, lakini sio kanisa kubwa. Kwa sababu wanaweza wakawa wanaenda kama sherehe, kama unavyoweza ukakuta watu wamekaa kwenye ukumbi, hilo sio kanisa kubwa. Kwa hiyo tafsiri ya kanisa kubwa ni mtu aliyeshiba Roho Mtakatifu, ni mtu aliyeshiba Yesu, ni mtu aliyejazwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba mtu anaweza akawa na watu watano, anaweza akawa na watu wanne, anaweza akawa na watu 20, lakini akawa na kanisa kubwa. Na wewe una watu 500, una watu 1000, lakini kwa kuwa watu wale hawana Kristo ndani mwao, ni watu ambao wanakuja kuhudhuria kwa sababu ya vyombo, kwa sababu ya kutazama waimbaji, kwa sababu ya kwamba jengo umelinakshi, ukasema una kanisa kubwa. Kwa hiyo katika tafsiri ya kiroho hilo sio kanisa, ni kusanyiko kubwa. Kusanyiko kubwa wala sio kanisa kubwa.
Asante sana mchungaji. Naona unaendelea kunifungua kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa najua kanisa watu wakiwa wengi basi hilo ni kanisa kubwa, na kama ni watu wachache hilo ni kanisa dogo. Lakini sio mimi peke yangu mtazamaji, inawezekana na wewe ulikuwa kama mimi. Kwa hiyo hebu tuendelee kuendelea kufuatilia hii channel na kuangalia labda kwa neno la mwisho alio na neno la mwisho kwa ajili ya swala hili la kanisa, ambaye angetaka kuongezea neno la mwisho, labda nitawapa nafasi kidogo kidogo, sekunde kama 10 10 ili tuweze kumaliza. Mchungaji Wilfred, una neno la mwisho juu ya kanisa, unasemaje?
Bwana Yesu apewe sifa. Kawaida ya hali ya uhalisia mpaka sasa watu wenyewe wanatofasiri vibaya kuhusu habari ya kanisa. Kanisa, mtu akiona umeweka jengo kubwa, umeliweka kwa viwango labda na vyombo mbalimbali vya kutumbuiza na vitu kama hivyo, watu wengi watakimbilia kanisa hilo, na wengi wanafasiri kwamba kanisa ni pamoja na miujiza mikubwa na nini, lakini kanisa ni mtu aliye tayari. Wakati naenda kumalizia kuongea, nataka niseme kanisa ni mtu aliye tayari kumpa Bwana Yesu maisha yake na kukubali yule Mwokozi Yesu Kristo tunayemwongelea ambadilishe yule mtu, ambadilishe kutoka katika hali ya utumwa wa dhambi na kumpeleka katika neema, ambayo ile neema ndio tunasema kuwa mtu huru, kubadilishwa kabisa, wala si kwa sheria. Kwa hiyo mimi niseme kwamba watu watambue au watumishi tutambue kwamba kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye kichwa cha kanisa, na si ukubwa wa hekalu au vile vilivyo ndani ya hekalu.
Na Mungu akubariki.
Amina. Mchungaji Mlokozi.
Mimi nasema hivi, kanisa sio makusanyiko makubwa. Kanisa ni mtu aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Asante. Mchungaji Samueli, unasemaje neno la mwisho kwa ajili ya watazamaji?
Mimi neno la mwisho ninasema kwamba kanisa vile vile siko mbali na Askofu Mlokozi, ni kwamba kanisa ni mtu ambaye ametakaswa kwa damu ya Yesu Kristo na kuacha dhambi na kutubia dhambi, na hivyo akaendelea kumwabudu Mungu na kumwamini Mungu na kumtumikia. Kanisa ni mtu ambaye katika moyo wake hamna dosari wala mawaa.
Asante mpenzi mtazamaji, watumishi hawa wamenifungua, naamini na wewe inawezekana wamekufungua. Hatuwezi kufuata makanisa makubwa yaliyojengwa na kunakishiwa kwa vitu vya dhahabu tukadhani kwamba hapo ndio tumeishafika pale ambapo Kristo anakusudia tufike. Kristo anakusudi na moyo wako, wala hana kusudi na vitu vinavyoonekana katika macho ya wanadamu kwamba viko bora au ni vizuri zaidi. Na kanisa sio ubisho, kanisa sio ubwenyenye, kanisa sio majengo makubwa, kanisa ni moyo wako. Na mimi nimefarijika, na mimi nimefundishika. Usikose kusubscribe kwenye channel hii, maana kuna mambo mengine makubwa tutakayokuletea kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea. Mimi ni mwezeshaji wako Apostle Paul Mali, na Mungu akubariki sana. Twende kanisani tuokoke.